Kuhusu clutch na mfilinge. Clutch ni kifaa muhimu kwenye magari yenye manual transmission. Kazi yake kuu ni kuunganisha na kutenganisha nguvu kutoka kwenye injini kwenda kwenye gearbox, sanduku la gia, ili gari liweze kuhamisha gia laini na kwa ufanisi bila kulazimisha. Kazi ya clutch kwenye gari. Moja, kutoa nguvu ya injini ili kuifikisha kwenye gia. Mbili, kuruhusu kubadilisha gia bila kuharibu mfumo wa transmission. Tatu, kuruhusu gari kusimama bila kuzima injini. Mchakato wa kazi ya clutch kwa ufupi. Unapokanyaga clutch pedal, clutch plate inajitenga na flywheel ya injini. Hii inakatisha nguvu kutoka injini kwenda kwenye gearbox. Unabadilisha gia kwa urahisi bila msuguano. Unapoachia clutch polepole, clutch plate inaungana tena na flywheel. Nguvu kutoka injini inarudi kwenye gearbox na gari linaanza kusogea. Dalili na sababu za clutch kushindwa kufanya kazi vizuri. Moja, clutch slipping, inateleza. Dalili: engine inapiga kelele lakini gari haliongezi mwendo. Sababu: clutch plate imechoka slash kuisha msuguano. Spring za pressure plate zimelegea. Mafuta au grisi kwenye clutch plate. Mbili, clutch haikatiki, hard gear shift. Dalili: kugandana kwa gia, inakuwa ngumu kubadilisha gia. Sababu: clutch cable imevutika au imekatika. Master slash slave cylinder za hydraulic clutch hazifanyi kazi. Low slash dirty hydraulic fluid. Tatu, clutch pedal inauma slash inaenda chini sana au juu sana. Sababu: air kwenye hydraulic system. Clutch fluid imeisha au kuvuja. Clutch cable imelegea au imevutika kupita kiasi.
4. Makelele unapokanyaga clutch. Sababu: worn out release bearing, pressure plate imeharibika, pilot bearing slash bushing imechoka.
Matengenezo ya clutch. Angalia clutch fluid mara kwa mara kama ni hydraulic system. Usikandamize clutch bila sababu, hupelekea kuchoka haraka. Badilisha clutch kit kamili, clutch plate, pressure plate na release bearing. Unapobadilisha, usiweke mafuta au grisi kwenye sehemu za clutch. Hitimisho: clutch ni sehemu muhimu sana katika gari la manual kwa kuwa inawezesha mabadiliko ya gia kwa urahisi na usalama bila kuathiri injini au mfumo wa gia. Inafanya kazi kwa kuunganisha na kutenganisha nguvu kutoka injini kwenda kwenye gearbox. Iwapo clutch haitafanya kazi ipasavyo, gari litaonyesha dalili kama kuslide, kuganda kwa gia, makelele au pedal kuwa na matatizo. Matengenezo ya mara kwa mara, matumizi sahihi na kuchunguza dalili mapema ni njia bora ya kuhakikisha clutch inafanya kazi vizuri na kuzuia gharama kubwa za matengenezo. Wale wanaotaka elimu private ni cheki WhatsApp 0763028769. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share